Afungwe.
Now, a section of members of the descendants of Mau Mau war veterans have come out to condemn the current situation where politicians have embraced the use of goons in political activities, warning that the culture could lead to the country to anarchy. According to them, Kenya could go the Haiti way if the goons will not be contained early enough. They also decried that they referred to as poor living conditions for their members, calling on the government to finalize their compensation.
Wakati tunasikia serikali ikisema hawajui wale goons ni nani, hiyo ni kitu kwanza, kama minister CS wa Interior tunaona kweli kabisa inakaa kama hajui ni kazi gani anafanya, ama ikuwe pengine Kenya haina ile makashero ambaye wanaweza ama wale watu ya jinai ambaye the National Intelligence ambaye wanafaa kuwa wakijua hasa ni nani anataka kufuruga hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambaye tumenini sana, na tunaona kana kwamba serikali inajua hawa goons ni watu gani, kwa maana wakati ule ya 1991, 1997, even 2007 ilikuwa tu ni watu walikuwa wametengenezwa na kulipwa kama vile pia tuko.
Hali ya magoons hii ni kitu ambaye magoons serikali inajua, inawajua, sababu ni watu ambaye wanajulikana kwa government na wanajulikana ile tabia zao wanafanya mbaya, na ni sababu huyu deputy president ambaye ni Kindiki nafikiri alianzisha mkakati mzuri wa National Administration Village Policy 2024. Mambo ya Kalau hii si kitu ambaye ni kuuliza. Goons hizo zilitoka Nairobi na wanajua. Hata sisi wenyewe wana wa Mau Mau tulikuwa tumeenda kupeleka maoni yetu. Jioni walikuwa wamekuja kwa hii hotel kuattack. Kwa hivyo ni wanajua, na kama wanataka kuwakamata wakamate, lakini ile mambo ya kuthreaten watu baridi wawache.
It is relief for children with disabilities who are discriminated and stigmatized.